Mwanadada Diva the Boss Lady amekuwa ni mwanamke wa kujisifu kwamba ana pesa, anaishi nyumba kali, analipa dola 2500. Alisema hawezi kukaa Goba, Goba kwa bei rahisi ya kujaendelea na vitu vingine kama hivyo, akipaita ni mapori. Sasa kuna ishu kubwa ambayo imeweza kumkuta na Mange Kimambi ameweza kuizungumzia na kuiweka wazi. Alichokisema Mange Kimambi kwamba kuna tukio zito limeweza kumkuta mwanadada Lulu Diva, na kwamba kilichotokea ni kwamba mahali anapokaa ambapo analipa nyumba, na anasema kodi yenyewe sio hiyo dola 2500, ni kodi ya kawaida kabisa, na pia imemshinda kulipa. Kwa hiyo kilichofanya amepewa notice, na kilichotokea ni kwamba amekataa kupokea notice hiyo, kiasi kwamba baada ya kukataa wale wenye nyumba waliamua kuichukua notice hiyo na kuipeleka katika hiyo kampuni ya Wasafi, Wasafi Media, Wasafi pale EFM, ili aweze kukabidhiwa notice yake, na pengine anatakiwa aidha kulipa ama kuondoka kwenye hiyo apartment ambayo ameweza kupanga. Sasa alikuwa anaelezea na kusema kwamba vile mastaa wanavyoishi na kuwaelezea watu sivyo ndivyo maisha yao yalivyo. Anasema wengi wamekuwa kijinadi tu, lakini ukweli wa maisha ni tofauti na kile wanachokionyesha mbele ya jamii.